Mwisho wake. Amali zote zikatoa mwisho. Basi kule mwisho ndio muhimu sana, na kila binadamu azingatiwa mwisho wake. Ndio tunaona kwamba husnul khatima, waweza kufanya mambo mazuri mazuri, waliyadhu billahi min dhalika, ukifika katika mwisho ukafanya mabaya ukakosa husnul khatima. Unaweza kufanya mambo mabaya mabaya mabaya, lakini ukifika mwisho ukaja ukafanya mazuri ukapata husnul khatima. Kwa kila mtu ataka ile al-khatima, al-amalu bi khawatimiha. Mtume asema amali zote zinazingatiwa mwisho wake, amali zote, kila kitu tuangalia mwisho wake, hatuangalii mwanzo wake. Na kule kuangalia mwisho ndio kuanza mwanzo tukafika mwisho. Na kila mtu analolifanya angojea kufika mwisho wake, kila unalofanya mwisho wake, kisha itakuwa nini, kisha atapata nini. Wewe fanya kazi mwanzo mwezi, ngoja mwisho wa mwezi upate mshahara. Wewe oa baada ya kuoa ngoja nini, upate mtoto. Kila mtu angoja mwisho, na kule mwisho ndio kwenyewe ndio tunaona hesabu zote ufunga mwisho, mwisho wa mwaka, mwisho wa mwaka ndio ufunga hesabu tena, wajua umepata nini na umekosa nini. Katikati hakuna maana yote, katikati ya jambo hupati kitu, lakini mwisho wake ndio utapata. Ndio utaona hata Mwenyezi Mungu katika kusifu alisemaje? Khitamuhu miskun, khitamuhu miskun, mwisho wake ndio miski, mwisho wake ndio harufu nzuri, mwisho wake ni harufu nzuri. Hata watu wakikimbia, wakishindana mbio, shindana mbio, uzingatia mwisho. Wewe mwanzo ukakimbia utakapokimbia, lakini utafika wakati wa kurudi pale mwisho wako utashinda, ushindi. Waweza kuwa njia yote umeshinda wewe mbio zote, lakini kwa mwisho ukaja ukashindwa. Kwa hivyo mashindano yote uangalia mwisho, hata mipira pia uangalia mwisho, mipira pia waweza kuangalia mpira kwa dakika moja tu, naweza kuangalia mpira kwa dakika 90. Uliangalia dakika 90, angoja mwisho. Uliangalia dakika 90 tupata gani? Sinema yote angalia nini? Ngoja mwisho. Sinema yote ya Kihindi, ya Kizungu, ya Kiarabu, ya Kiswahili, uangalia nini? Na ukikatisha katikati, sorry, nimekatika, usipate mwisho wake kujua. Kwa hiyo ukijua ndio nini? Lakini unaweza kuangalia mpira kwa dakika moja, leo kaangalia 90, ushamaliza kukuuliza timu inashinda nini? 3-2. Basi nisha kushinda ile dakika 90. Wewe umeketi na TV dakika 90. Mimi nusu dakika tumejua ile shida tumeangalia nini? Kitabu mwisho wake. Kwa tumejua kwa jambo lote uzingatiwa mwisho, na mwisho ndio mwisho. Na ndio mwisho wa binadamu. Binadamu mwisho wake ndio kufa, ndio mwisho wake. Hakuna lingine. Ishi utakapokuishi, mwisho utakufa. Tembea utakapotembea, mwisho utafanya nini? Na wewe unapotumia dawa ngoja mwisho upate kupoa. Na kama upoe basi utumie zile dawa. Na baada ya kutumia zile dawa utapata mwisho wako utapoa. Na mwisho ndio mzuri. Angalia mwisho wa dunia ni akhira, mwisho wa akhira ni pepo. Basi je, kuna zaidi ya pepo? Kuna zaidi ya pepo? Yote kumumbwa kwa nini, yote yote kibila mwisho. Sio kibila. Hata umri pia kibila mwisho, kibila nini? Wewe kibila mwisho umri wako umeanza, umezaliwa, nenda wapi Sheikh, nenda tadhabun, nenda mwisho. Kule kufa ndio mwisho wako shangazi. Basi muhimu ni ile husnul khatima, na mwisho ni ile husnul khatima fi khidmati burda, na mwisho wa khatima ni kumaliza burda mzuri. Kwa burda hili, baada ya kumaliza burda tumekumbushwa kidogo bwana, kuna na Ramadhani, tunatoa kasida marhaba ya shahr Ramadhan, wa dhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Kule kukumbushwa kuna Ramadhani, na Sheikh Abdul Hamd naye akatuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Angalia jambo lote mwisho, hata ukifunga Ramadhani, funga siku zote, mwisho ndio utaomba ya Rabbi, hizi saumu zangu zitakabali mwisho. Mwisho ndio utaomba utakabali hizo saumu zako, ibada zako zote mwisho. Soma Qur'an utakaposoma, mwisho ndio utakuwa mustajab. Soma Qur'an utakaposoma, lakini ile mwisho ndio kuna kabuli. Kabuli ya Qur'ani ni mwisho, kabuli ya Ramadhani ni mwisho, kabuli ya haji ni mwisho. Kila jambo lazima mwisho. Kwa hivyo sisi tumeingia mwisho na tuingia katika mwanzo wa Ramadhani. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Basi hilo ndio la mwisho. Ukishapata husnul khatima ndio pepo, ukikosa husnul khatima ndio moto.